Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku ya jana tuliweza kuona Zari akiwa amewaaga watoto wake na kusema kwamba amewamisi sana, na tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akaandika "I miss you Princess Tiffah" na kuweka emoji za kulia na kuandika "miss you Squish Prince Nillan". Kwa hiyo hawa ni watoto wake kwa Diamond. Ni kwamba inasemekana kwamba kuna safari ambayo inaelekea kule Dubai, yani kwamba Zari kuna safari ambayo ameiandaa kuelekea kule Dubai ambako tunajua ndiko aliko Simba. Sasa story ziko hivi, ni kwamba kwa sasa hivi Zari ni kwamba anafuata nyayo za Tanasha Donna Oketch, ameamua kuokoka, na pia tunakumbuka timu yake ilikuwa inamuita Tanasha Donna Oketch pasta, lakini sasa hivi tunaona yeye pia ameamua kuchukua nyayo za Tanasha Donna Oketch kuandika maneno mazuri na matamu. Inasemekana kwamba Simba huwa anapenda sana Tanasha anapokuwa anaandika maneno fulani hivi ya inspiration, ya motivation kwa watu, na pia inamfanya kuonekana ni mtu mzuri mbele za watu, lakini pia ni watu ambao watakuwa wanampenda sana kwa sababu anakuwa anawa inspire wadada wengi sana. Sasa Zari the Boss Lady tunaona ni kwamba ameweza kuandika kwamba hata anamisi sana huyu Squish ambaye ni Nillan pamoja na Tiffah. Wako wote hawa wako kule South Africa, au sio? Wako kule South, lakini pia inasemekana kwamba Zari ameondoka kule, yuko Uganda, baada ya hapo ataelekea kule Dubai. Na pia tunaona kabisa kwamba kule Dubai kuna show ya Diamond ambapo ameenda kwanza alienda kufanya show kule Marekani, lakini pia akaelekea pale Dubai. Sasa posti ya masaa 20 iliyopita akaandika 97 of the time I look homeless, but boy, the 3% that I came through I be looking like a whole buffet, au sio? Kwamba asilimia 97 anaonekana kwamba hana nyumba, alafu asilimia 3 anaonekana yupo na kitu fulani, au sio? Lakini ndio hivyo tena. Kwa hiyo alikuwa amepiga picha akiwa katika nyumba yake iliyoko kule Uganda, ambayo ni nyumba ya mume wake Ivan, na tunaona kuna mavazi fulani hivi amazing. Lakini pia akaandika "Listen darling, it's not a secret, just not your business", kwamba mpenzi, sikiliza, sio siri, lakini pia sio biashara yako, au sio? Hapa ni kama alikuwa anajaribu kumwambia labda pengine Mange Kimambi. Unajua Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady wana ugomvi mkubwa sana, au sio? Na tunaona hapa kuna baadhi ya watu wamekuja hapa, mmoja ni Shilola akisema we mama T ake, naye Zari akaja kureply kwa kucheka au sio? Akisema uko na hatari sana. Amesema nataka kukuoa Zari. Mzee baba inabidi ujiandae kweli kweli, uandae pesa za kutosha. Akisema dem ni moto. Haya, mwingine nipatie kazi yote Mama T. Ni kijana mmoja. Mwingine akisema kwamba tupe siri ya urembo, unazidi kuwa msichana Mama T. Tunajua na miaka 40 and something, au sio? Na miaka 40 na kwenda juu. Mwingine sema nakupenda mpaka si nini tena hapa. Mwingine sema the boss Zari now, love you sister. Sema she the beautiful shame wa Diamond, au sio? Mwingine sema the world cutest woman. Mwingine sema wow, kumbe. Mwingine akaja hapa akisema tungejuaje sasa. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa ukiachana mbali na posti hiyo, leo ameweka tena posti nyingine sema "What happened to church dates where you both held each other's hand and prayed for each other? Nowadays everything so sexual, can't even hold a decent convo without it not kinda pointing that way. Thank you God. Lately the air is full of sanitizer, leaving me no room for a dirty mind." Anamaanisha kwamba kilichotokea siku hizi katika makanisa ya siku hizi ni kwamba tulikuwa tunashikana mikono, tunaombeana, lakini sasa hivi vitu vimebadilika kabisa, au sio? Na mambo mengi yamebadilika na hatuwezi yani.
kufanya kama ilivyokuwa zamani. Yani tunaona kabisa kwamba ni yani zile tamaduni zimebadilika kabisa, au sio? Sasa yeye mwenyewe anasema kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu hewa yote imekuwa yani iko sanitized, au sio? Yani unajua sanitized kuhusiana na mambo ya COVID-19, au sio? Aha, anasema kwamba yeye hawezi kuruhusu dirty mind, yani akili chafu. Afa akaandika Sunday, Sunday vibes. Kwa hiyo ndio kitu alichokuwa anakiandika Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tunaona watu wengine wamekuja hapa kusema true thing have real change. Thank you God, salvation is coming through. It's your skin for me just like milk and honey. Kwamba ni kweli kitu cha ukweli, Mungu amebadilisha kila kitu, lakini ngozi yako Zari ni kama imepakwa na maziwa pamoja na asali. Mwingine anasema must be the Ugandan butter. Amen. Kwamba inawezekana kabisa kwamba inawezekana ikawa ni asali kutokea pale Uganda, au sio? Yeah. Aya, mwingine akasema kwamba sema violence, amesema have blessed Sunday, let's pray for each other and especially the GBV going on in our land Kenya. You're blessed Mama T, au sio? Kwa hiyo tunaona mwingine hapa anazungumzia kuhusiana na machafuko ambayo yanaendelea kule 254. Kwa hiyo tunaona Zari sasa hivi anatoa zile vibes ambazo alikuwa anatoa Tanasha Donna Oketch, lakini pia tunaona amewamisi watoto wake. Kwa hiyo hiyo inaashiria kabisa kwamba ataelekea kule Dubai kwa ajili ya kuweza kumfuata Baba T, au sio? Baba T, anazungumzia Diamond Platnumz, ndiye atakayefuata kule na mambo mengine yataendelea, kwa sababu tunaona amezunguka, Diamond amezunguka. Kwanza alikuwa Marekani na katika miji kama ya Washington, mingine kibao, lakini baada ya hapo akaelekea Atlanta, lakini akapata show kule Dubai. Kwa hiyo tunaona katika zile ratiba tunaona Diamond jana alifanya show kubwa sana pale Dubai. Kwa hiyo tunaona pia hata mashabiki zake wamejitokeza mashabiki wa Zari pia, ndio pia Diamond pia tunaona mashabiki zake nao pia wamejitokeza kuzungumzia kuhusiana na show yake, kwa sababu alikuwa pale Louisville tonight then Phoenix Arizona tomorrow. Kwa hiyo manake jana ilikuwa ni Louisville, au sio? Louisville, na baada ya hapo ataelekea kule Phoenix Arizona, au sio? Kwa hiyo ni Marekani. Kwa hiyo tunaona aliweza kufanya vizuri sana na tunaona Dubai pale katika eneo la Louisville aliweza kufanya show moja kali sana na watu walijaa kweli kweli, yani walijaa, moto uliwaka kweli kweli pale katika mji wa Louisville. Kwa hiyo tunaona ataelekea akitoka kule Louisville anaelekea Phoenix Arizona, ni Marekani. Kwa hiyo akitokea kule Dubai pia ataelekea Marekani. Kwa hiyo tunaona Diamond anazidi kutembea kweli kweli. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Utakuwa wa kwanza kupata news na notification.